Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jisogezea updates zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana na mlipota wako Biologist Andrew Mwamba kama mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinataka kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada wa taifa bana all the way from Marekani, hapa namzungumzia Mange Kimambi bana kuwashushia kichambo wale wote ambao wamekuwa wakimtukana kwa mitandao ya kijamii kwamba ni tapeli. Hii ni baada ya kusambaa kwa taarifa ya Mange Kimambi app bana kupanga kufungiwa. Sasa ikumbuke kwamba Mange Kimambi app bwana, hii ni app ambayo anaiendesha mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani, na app hii imejawa na masuala ya udaku, kwa maana kwamba amekuwa akielezea masuala ya maisha ya wasanii, lakini pia amekuwa akifichua siri mbalimbali za serikali na baadhi ya mambo mengi sana ambayo watu wengi wamekuwa hayafahamu. Kupitia hii app ya Mange Kimambi bwana, huwa unapata udaku wote ule ambao umekuwa haukuwahi kuupata. Na ikumbuke kwamba wiki kadhaa zilizopita bwana, kabla ya Mange Kimambi kupotea kwenye mitandao ya kijamii, kulikuwa kuna ripoti ambazo zinaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii ya kwamba Mange Kimambi hivi sasa amekutwa na tuhuma za kusambaza taarifa ambazo kama vile zina ruhusu masuala ya uchochezi. Sasa kwa kitendo hiki bana, hapa nchini kwetu Tanzania, kiukweli baadhi ya watu wamekuwa wakichukizwa sana sana juu ya tabia hii ya mwanadada Mange Kimambi. Kumbuka kwamba miezi kadhaa iliyopita bwana, mwanadada Mange Kimambi alivujisha connection ya bwana mkubwa Aslay Isihaka pamoja na mpiga picha wa zamani bwana mkubwa Diamond Platnumz, hapa anamzungumzia bwana mkubwa Lukamba, lakini pia alisambaza taarifa za kumchafua kiongozi wetu mkubwa sana hapa nchini kwetu Tanzania, rais wetu wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan, juu ya mambo ambayo yamekuwa kama vile akigushi hivi, na ambako kufikia hatua mwanadada Mange Kimambi bwana kupotezwa kwa akaunti yake Instagram baada ya mashabiki pamoja na watu ambao wamechukizwa juu hiki ambacho amekuwa akifanya kumzungumzia vibaya rais wetu wa nchi, lakini pia kuwachafua wasanii mbalimbali hapa nchini Tanzania. Watengeneza mazingira ya kuiripoti akaunti yake ya Instagram mpaka kufikia hatua Instagram bana walifuta hiyo akaunti. Lakini pia Mange Kimambi aliwatahadharisha na kusema kwamba haogopi lolote na atarudi tena mitandaoni, na kusema kwamba wamekuwa wakimfungia vivyo, anampa miezi mitatu hadi miwili huwa wanamfungulia. Sasa atakaporudi tena, kitu ambacho amekizungumza ni kwamba hataweza kumuogopa mtu yoyote na kusema kwamba hawezi kuogopa lolote. Sasa baada ya yote bana, tumeona siku ya jana sasa kuna taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa kwa mitandao ya kijamii kwamba Mange Kimambi app ipo hatarini katika swala zima la kufutwa bwana, kwa sababu imekuwa ikiripoti maudhui ambayo kiukweli yamekuwa kama vile yakionyesha masuala ya uchochezi na kuvuruga amani ya watu, kwa sababu amekuwa akitoboa siri za watu mbalimbali, imekuwa akigombanisha watu na mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya kusambaa kwa taarifa hizo bana, kumeibuka na taharuki kwa mitandao ya kijamii juu ya mashabiki ambao wamekuwa wakiifuatilia hii Mange Kimambi app, kwa sababu tunafahamu ya kwamba watu wanapoingia kwenye Mange Kimambi app huwa wanalipia. Sasa hii pesa ambayo amekuwa akilipia itakuwaje? Kwa sababu Mange Kimambi app imetangazwa kwamba inatengenezewa mazingira ya kufutwa huko kwenye mitandao ya kijamii, especially huko Play Store bana, ambapo watu wengi wamekuwa wakiipakua. Sasa kwa taarifa hizi bana, kiukweli zimezua taharuki na kuibua mapya kwa mitandao ya kijamii, kila mtu kuzungumza lake na kuanza kumzungumzia mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba ni tapeli kwa sababu inatakiwa warudishie pesa zao hawa ambao wamekuwa wakijiunga, kwa sababu huwa wanajiunga kwa shilingi dola moja ya Kimarekani kama 2550 vya Kitanzania. Kwa hiyo kila mwezi huwa wanatoa. Sasa kuna wale ambao huwa wanalipia mwaka mzima, kuna wale huwa wanalipia miezi kadhaa. Sasa hela zao zitakuwaje? Sasa kwa hili ambalo limeelezwa kwa mitandao ya kijamii, kumekuwa na maneno mengi sana kwa mitandao ya kijamii. Baadhi ya mashabiki wamekuwa wakimuita mwanadada Mange Kimambi kwamba ni tapeli kama asiporudisha pesa zao, na hiki ni kitu ambacho kiukweli watachukizwa sana Mange Kimambi, na sidhani kama watamfuatilia tena juu ya haya ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao hiyo ya kijamii, kwa maana kwamba app yake imeonekana kwamba inaleta masuala ya uchochezi. Sasa baada ya yote bwana kusambaa kwa mitandao ya kijamii, tunaona siku ya jana bwana kupitia ukurasa wa Twitter, wa zamani tulikuwa tunaita Twitter, lakini sasa hivi unaitwa X, wa mwanadada Mange Kimambi alifunguka mazito na kuzungumza kusema kwamba hawa wote ambao wamekuwa wakiniita mimi tapeli kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba sijui sifai kukaa Marekani, nataka nirudi Tanzania, ukweli ni kwamba Tanzania mimi siwezi kurudi na wala simuogopi mtu yoyote yule. Na swala la kuifungia Mange Kimambi hapo ni swala ambalo wasahau, kwa sababu hizi sera ambazo zipo huku kwenye Play Store, kwa maana kwamba Play Store pamoja na App Store ambapo inapatikana hiyo application yake, sera zao ni tofauti na hizi ambazo wamezizoea. Kwa hiyo hata walipoti vipi ni ngumu sana hiyo application yake kufungiwa. Na amewaomba tu radhi wafuatiliaji wake na kusema kwamba hakuna app ambayo itakayofungiwa, na kiukweli tu labda niwaambie wamepanga kunichafua na kunichafulia jina kwa ukubwa sana, lakini ukweli ni kwamba sitoweza kuchafuliwa kwa sababu mimi ni Mange mmoja, lakini nazungukwa na jeshi zaidi ya watu 100. Kwa hiyo ni ngumu sana mimi kunichafua kwenye mitandao ya kijamii na kunipoteza. Kwa hiyo kitu ambacho alizungumza mwanadada Mange Kimambi imeonekana kwamba kama vile amejipiga kifua hivi, kuonekana kwamba Yake ya hii Mange Kimambi hapo ni ngumu sana kupotezwa huko Play Store na kusema kwamba ataendelea kuposti taarifa ambazo yeye anazipata, kwa sababu taarifa hizo bwana amekuwa akilipwa na hawa ambao amini anawalipa hawa ambao wamekuwa wakimletea hizo taarifa. Kwa hiyo hawezi kupoteza pesa zake alafu afungiwe hapo kizembe tu kama ilivyofanyika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nikumbuke kwamba mpaka hivi sasa mwanadada Mange Kimambi amekuwa akipitia magumu sana kutokana na kupotelewa kwa akaunti yake Instagram ambayo ilikuwa na wafuasi zaidi ya milioni 7.7 juu ya haya mambo ambayo amekuwa akiyafanya, udhalilishaji pamoja na uchochezi kwa mitandao ya kijamii. Watu wengi walichukizwa sana juu ya kitendo ambacho amekuwa akikifanya cha kudhalilisha viongozi wa serikali, lakini pia kudhalilisha baadhi ya wasanii wetu hapa Tanzania kwa kuposti hizo video clip ambazo zimeonekana katika swala zima ambalo kama vile kuchafua maadili yetu ya Tanzania na mambo mengi sana ambayo watu wengi walitengeneza mazingira ya kuyachukia. Sasa baada ya kuzungumza kauli kama hii, baadhi ya mashabiki wameendelea kumrudishia maneno kusema kwamba anajitapa tu kwa mitandao ya kijamii, lakini ukweli ni kwamba hivi sasa amepotea pakubwa sana. Mange huyu ambaye tunamwona hivi sasa sio yule wa zamani, kwa sababu alikuwa ile zamani akitengeneza mazingira ya kuleta mambo kama haya ya uchochezi, anakuwa akipotea kidogo na anarudi, lakini hivi sasa Mange bana amepotea mazima. Ukweli ni kwamba Mange Kimambi wamemweza wale ambao wamepoteza hiyo account yake Instagram na kumtengenezea mazingira ya kuendelea kupoteza baadhi ya vitu vyake ambavyo vinampa jeuri kusema kwamba haya ambayo anayafanya kuna siku moja tu atarudi Tanzania, licha ya kuwa yeye mwenyewe amekuwa akitengeneza mazingira ya kusema kwamba ni ngumu kurudi Tanzania, kwa maana kwamba hakuna Marekani ambaye atakuwa mfunguza Mange Kimambi ili arudi Tanzania kuja kuteseka. Lakini ukweli ni kwamba amezungumza kusema kwamba ni ngumu ya kurudi Tanzania na ataendelea kufanya maisha yake huko Marekani hata kama yatakuwa magumu kwa haya ambayo amekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mpaka hivi sasa bwana mwanadada Mange Kimambi ukweli ni kwamba amepotea kinoma noma kwa mitandao ya kijamii juu ya haya ambayo amekuwa akiyazungumza. Amekuwa tu akilisia tu kuzungumza kwa mitandao ya kijamii, lakini ukweli ni kwamba kile ambacho watu wengi wamekuwa wakikitarajia kimetimia kwa mwanadada huyu, kwa maana kwamba kile ambacho amekuwa akikifanya hivi sasa kimekuwa kigumu na akiendi, kwa sababu mitandao yake yote wameitengenezea mazingira ya kuanza kuifuatilia na kuiripoti kila ambapo anaripoti taarifa ambazo sio za kweli bwana. Kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuibua mapya baada ya Mange Kimambi kuzungumza hiyo kauli, kuwashushia kichambo na kuachana makavu wa mashabiki ambao wamekuwa wakimtukana na kumuita tapeli na kuambia kwamba ni ngumu sana Mange Kimambi hapo kupotezwa. Nadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza Mange Kimambi cha kusema kwamba hii Mange Kimambi hapo yake haiwezi kupotezwa, naona kwamba ni kweli ataendelea kuwa na hiyo Mange Kimambi hapo siku zote juu haya ambayo amekuwa akitrend. Drop your comment hapo chini ndio video. I hope mmeenjoy mtufikia. Fahamu kwamba mwisho update bwana ndio mwanzo update nyingine kazi kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakalo sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami mwanzo mpaka kufikia. This is the voice of Regist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.